Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukiendelea na tafsiri ya Suratul Hajj, leo tunaondokea aya ya 39. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu. Huku nyuma kabla ya aya hii Allah aliahidi kwamba yeye anawalinda waumini na mambo ya shari yote. Alisema katika ya nyuma, inna Allah yudafiu anil ladhina amanu, Allah anawakinga anawahifadhi waumini kutokana na shari. Inna Allah la yuhibbu kulla khawanin kafur, Allah hampendi kila mwenye kufanya khiana, mwenye kukufuru. Baada ya kuahidi hilo kwamba yeye anawalinda waumini, hapa akaja kuambia sasa, udhina lilladhina, wameruhusiwa kupigana wale ambao wanadhulumiwa. Udhina lilladhina, wameruhusiwa wale ambao yuqataluna, wameruhusiwa kupigana jihadi. Kwa nini? Biannahum dhulimu, kwa sababu weshadhulumiwa sana. Udhina lilladhina, wametuhusiwa wale ambao waliodhulumiwa, yuqataluna, wajibu mapigo, wapigane jihadi na makafiri. Biannahum, kwa sababu wao dhulimu, weshadhulumiwa sana. Kwa sababu ya dhulma walizofanyiwa Allah amewaruhusu, baada ya kuwa huko nyuma kila siku wakiomba waruhusiwe kupigana jihadi, Allah alikuwa akiwazuia, akawaambia kufu aidiakum wa aqimu sala, zuieni mikono yenu msijibu mapigo, simamisheni sala. Dhulma ilipokwisha kuwa kubwa, maana makafiri waliwaudhi Waislamu tokea Maka mpaka wamewaachia mji, wamekimbia, wamekwenda Madina. Walikuwa wakiwafuata huko huko, wakiwadhulumu, wakiwaibia mali zao, wakiwaibia wanyama wao. Sasa Allah akabidi sasa awaruhusu baada ya kuwa washakuwa na nguvu, wanaweza kujibu mapigo. Akasema udhina lilladhina, na ndio aya ya mwanzo hii iliyokuja kuruhusu kupigana. Sasa udhina lilladhina, wameruhusiwa wale ambao yuqataluna, wameruhusiwa kupigana, biannahum dhulimu, kwa sababu washadhulumiwa sana. Wa inna Allaha, na hakika Allah, ala nasrihim, juu ya kuwatotea, ya kuwanusuru pasi na kupigana, la qadir, Allah anaweza. Si kwamba Allah anawaamrisha wapigane jihadi kwamba yeye kashindwa kuwanusuru, sema yeye ana uwezo wa kuwanusuru hata kama hawakupigana, lakini utaratibu hakuuweka hivyo. Kataka watu lazima wahangaike katika ibada, kwa sababu jihadi ni ibada. Kwa hiyo lazima ibada kama ibada, lazima wahangaike wenyewe waje. Hakutaka Allah mwenyewe yeye afanye yeye, lakini yeye mwenyewe ana uwezo wa kuwanusuru pasi na kupigana wao, anaweza kufanya jambo lake, wale wote wakajifia mbali, basi dini ikenda sahihi tu. Wa inna Allaha, hakika Allah, ala nasrihim, juu ya kunusuru wao pasi na kupigana, la qadiru, anaweza. Anasema walamma bayyana Allahu, baada ya kubainisha Allah subhanahu wa ta'ala aliyetakasika na kutukuka, annahu, ya kwamba yeye yudafiu, Anawakinga, anawalinda, anawahifadhi, anil mu'minina, kuwalinda waumini. Basi fatma'annat nufusuhum, baada ya kupewa uhakika huo, basi zikabidi zimetulia nyoyo zao, zimepata utulivu. Fatma'annat nufusuhum, nafsi zao zikatulia. Baada ya kutulia, adhina lahum, akawaruhusu wao fi kitali lkufari, kupigana na makafiri. Faqala, akasema adhina Allahu lilmu'minina, amewaruhusu Allah waumini, alladhina yuqatiluhum mushrikuna, ambao wanapigwa na makafiri. Allah kawaruhusu bilkitali, na wapigane, wajibu mapigo. Kwa nini? Lima waka alaihim, kwa kile kilichotokea kwao, min dhulmi a'daihim, kutokana na dhulma za maadui zao, lahum, kuwadhulumu wao. Wa inna Allaha, na hakika Allah, ala nasri lmuminina, juu ya kuwanusuru waumini, ala aduwihim, dhidi ya maadui zao, duna kitalin, pasi na kupigana, la qadiru, anaweza. Lakini hikmatahu, lakini hikma zake Allah, iktadhati, zimepelekea an yakhtabira almu'minina, kuwajaribu waumini kwamba bikitali, awajaribu kwa kupigana alkafirina, na makafiri, lakini mwenyewe alikuwa anaweza kulifanya hilo jambo pasi na wao kupigana. Walamma bayyana Allahu, baada ya kubainisha Allah subhanahu wa ta'ala aliyetakasika na kutukuka, annahu, ya kwamba yeye yudafiu, anawatetea, anawalinda, anil mu'minina, kutokana na waumini na shari. Basi fatma'annat nufusuhum, zikatulia sana nafsi zao. Adhina lahum, basi amekuja kuwaruhusu fi kitali kufari, kupambana na makafiri, hali wakijua sasa Allah anawalinda. Faqala, akasema adhina Allahu lilmu'minina, amewaruhusu Allah waumini, alladhina yuqatiluhum mushrikuna, ambao wanapigwa vita na makafiri, kawaruhusu bilkitali, kupigana na wao. Kwa nini? Lima wakaa, kwa kile kilichotokea, alaihim, juu yao, min dhulmi a'daihim, kutokana na dhulma za maadui zao, lahum, kwao, washawadhulumu sana. Wa inna Allaha, na hakika Allah, ala nasri lmuminina, juu ya kuwanusuru waumini, ala aduwihim, dhidi ya maadui zao, duna kitalin, pasi na kupigana, la qadirun, ala Allah anaweza. Lakini hikmatahu, lakini hikma zake Allah, iktadhati, zimepelekea an yakhtabira almu'minina, awajaribu awatie mtihani waumini, bikitali kafirina, kwa kupigana na makafiri. Lakini ilikuwa ana uwezo wa kuwanusuru kama vile alivyowanusuru kwa Bani Quraidha. Allah aliwatia hofu tu, akakimbia wenyewe, wakavunja nyumba zao, Waislamu hawakupigana nao. Kwa hiyo Allah aweza kuwanusuru pasi na kupigana, lakini ameweka hikma kwamba lazima, kwa sababu jihadi ni ibada, basi lazima watu wahangaike kwenye ibada kwa kujitafutia thawabu. Wepi hao? Akawataja hao aliowaruhusu kupigana, akasema alladhina ukhriju, wale waliofukuzwa, min diyarihim, kutoka kwenye miji yao, bighairi haki, pasi na haki. Na kufukuzwa si kuambiwa toka toka, la la la, wale hawakufukuzwa toka toka, bali wale makafiri wenyewe walikuwa wakimuona mtu akimbia, wakimkamata na wakimuadhibu, walikuwa hawataki wakimbie, lakini waliwafukuza kwa sababu ya kuwaadhibu na kuwatesa na kuwabania maisha. Ndio kufukuza kwenyewe. Ndio ile Waswahili wanasema akufukuzaye hakwambii toka. Si kwamba waliwafukuza tokeni, wao walikuwa hawataki watoke, walitaka wabakie pale pale wawatese, lakini waliwafukuza kwa maana ya kuwatesa na kuwaadhibu na kuwadhulumu. Alladhina ukhriju, walioruhusiwa kupigana ni wale ambao ukhriju, waliotolewa min diyarihim, katika miji yao, tena bighairi haki, pasi na haki, hawana kosa, ila isipokuwa kosa lao an yakulu rabbuna Allah, ni kusema kwamba sisi Mola wetu Allah. Ndio kosa lao hilo lililowapelekea mpaka mji wakauhama, ikabidi ukawa na dhiki, wakafukuzwa kwenye mji wao. Hawajamuibia mtu, hawajaiba mke wa mtu, hawajamtukana mtu, hawajafanya lolote lile la kumuudhi, ila kosa lao wamemuamini Allah basi. Ndio sababu ya kudhulumiwa.
Allah akasema, walaula dafu Allah, lau kama Allah asingewakinga nasa watu baadhahum bibaadhi, wao kwa wao, lahuddimat sawami, basi yangalikushavunjiliwa mbali makanisa. Laula dafu Allah, lau kama sikuwakinga Allah nasa, Allah kama hawakingi watu na shari za wenzi wao, baadhahu, kuwakinga baadhi yao, bibaadhi, kwa kuwatumia wao wao. Anakuja huyu analeta dhulma, Allah amleta mwingine kuja kupambana na yule kuondosha dhulma. Ndio dafu Allahi nasa ba'dahum biba'd, kama alivyosema yeye mwenyewe ana uwezo, lakini hafanyi hivyo, kawataka watu wenyewe kwamba ukimuona huyu adhulumiwa, basi wewe uliokuwa na uwezo uje ufanye ulijualo kwa kuondoa dhulma, kumsaidia yule asiweze kudhulumiwa mnyonge. Haya ndiyo maisha Allah alivyoyapanga duniani tokea dunia kuumbwa. Utaratibu wa ulimwengu Allah auendesha hivyo, lakini ye mwenyewe ana uwezo kila dhalimu kumpiga radi tu, basi kaungua na radi, kazi ishakwisha. Lakini unakuta anakuja huyu anafanya dhulma anaofanya, mpaka Allah anampeleka kiumbe mwingine kuja kupambana na kuondoa dhulma ya yule, wanakuja kunusurika wale wengine. Hivi ndivyo Allah anavyofanya. Mara atokeza mwingine akaja akafanya dhulma na yeye, Allah akaleta mtu mwingine akaja akapambana na wale kuondosha. Hivi ndivyo. Ama ingekuwa Allah hafanyi hivyo, lahudimat samami, makanisa ingekuwa hakuna, kwa sababu Waislamu kwa mfano, si ndio, wengefika pahala wakaona da, hii dhuluma hii manake nini tena mpaka tunakosa kuwa hatuna haki. Manake wengechukia kuwachukia wengine, wengekwenda kuchoma moto makanisa yao, au sio? Mbona mnaniangalia hivyo? Ngumu darasa leo eh? Nimeangukia pabaya, Allah atuhifadhi. Yengevunjiliwa sawamii, wale wa dini fulani wengeona si hawa bwana ndio wanakuwa na nguvu, wanapewa nguvu kutufanyia sisi watufanyiayo. Kwa hiyo kungetokezea chuki za kidini kwa pamoja eh? Pengine Waislamu wengekunda kuvunja makanisa, sawa, na Wakristo wengefanyaje? Wengevunja misikiti. Kwanza tujiulize hapa, maana yake nini? Kumbe haifai kuvunjwa makanisa eh? Aya zinatuonyesha kwamba haitakiwi kwenda kuvunja kanisa, hata kama we Muislamu unaamini ile sio dini. Allah asema kama Allah basi ingevunjwa hayo, twaelewana? Lakini manake Allah vipi, hataki afanyeje? Yavunjwe, likiwa ndo lishajengwa ndo lishajengwa, kwa sababu watu wana uhuru wa kufanyeje, wa kuabudu kwa mujibu mtu wa vile anavyoamini, ila tu aabudu kwa heshima, asimletee vurugu mwenziwe. Alafu kila mmoja yuko huru kulingania kwa mujibu wa dini yake. Washindane hoja, wanasema watangaze sera. Yule wa kanisani atangaze sera zake, wa msikitini atangaze sera zake, wa hekaluni atangaze sera zake. Wa binadamu wamepewa akili timamu za kuchuja. Watachuja, watameng'enya, watachuja vilivyokuwa vizuri, watameza vilivyokuwa vibaya, watatupa. Na ndiyo maana hata zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alifanya mikataba mengi jamani na makafiri. Mikataba mengi alifanya. Mikataba yote yalikuwa aliyoifanya Mtume yalikuwa yanalenga umoja na yanalenga kuleteana nini? Amani. Kwamba kila mmoja awe na amani kwa mujibu wa imani yake. Wala Mtume sallam hakuwahi kwenda kuvunja nyumba ya ibada yoyote, hakuwahi kwenda kuvunja, isipokuwa alivunja msikiti. Tukumbuka Masjid Dhirara eh? Aliuvunja.
Kwa sababu haukukaa kwa lengo gani? Zuri la amani. Madina aliuvunja, na kabla ya kuuvunja alifanya jaa la kutupia taka pale. Utaona jambo baya kwa kweli, msikiti kaudhalilisha, kautupia taka. Ni kwa sababu anataka kuonyesha kwamba lile lengo la kujengwa msikiti, basi kama waliona kitu kitukufu, kwa lengo lao ni kitu dhalili sana, pa kutupia taka, si pa kuabudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala utaratibu wa ulimwengu wa maisha kaeka kwamba watu wenyewe kwa wenyewe wateteane, wasaidiane kuondosha dhulma. Wataondosha vipi? Wataondosha kwa kutumia istitaa yao ya uwezo wao walionao kwa mujibu wa hali na mazingira walionayo. Ikiwa mazingira yatafaa kuondosha ile dhulma kwa kutumia kalamu tu, kuweka saini pa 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 pa, kwamba hili bwana mimi napiga marufuku naweka saini, tupo basi atakuwa kafanya hivyo. Ikiwa mazingira hayaonyeshei kwa kutia saini mpaka kuchezeshwe vipigo, twaelewana Ndio ile jihadi sasa, kwamba kiongozi atatoa askari wende wakafanye vita kwa ajili ya kuondoa nini? Dhulma, kwa sababu wengine wadhulumiwa. Ndio dafu Allahu nasa ba'dahum bi ba'd, Allah awakinga watu na dhulma na mashaka kwa kupitia wao kwa wao. Na asema lau asingefanya hivyo la hudibat sawami, yengevunjiliwa mbali makanisa. Si makanisa tu, wabiau na mahekalu. Mahekalu wanaabudia nani? Si Mayahudi. Maana pengine lingevunjwa kanisa, tupo Mkristo engesema Myahudi ndio kanibomolea, kwa sababu Mayahudi na Wakristo picha haziendi, si ndio? Hata Qur'ani imetuambia kwamba asema Allah, inna ashaddu an-nasa adawatan lilladhina amanu alyahud walladhina ashraku, watu wenye uadui mkubwa zaidi na Waislamu ni wale Mayahudi na washirikina. Lakini akasema wala tajidannahum aqraba minhum mawadda alladhina qalu inna nasara. Lakini utawakuta ambao wako karibu kidogo na mapenzi na waumini ni wale waliojisema kwamba sisi ni manasara. Kwa hiyo kwa kuwa manasara na Waislamu kidogo wana ukuruba fulani kidogo, wengeona pengine kwamba waliotuvunjia haya ni nani? Mayahudi. Wao nao wengefanyaje? Wengelipiza na wangekwenda kwenye biau, wangekwenda kuvunja mahekalu na wao. Tupo jamani? Lakini wasalawatu, si ndio? Na si mahekalu tu na makanisa, wasalawatu na majumba ya ibada yote. Ingekuwa vurugu mechi tu, huyu kavunja la huyu, huyu kavunja la huyu. Wa masajidu, na hata misikiti nayo isingekuwa salama, ambayo yudhkaru fiha ismullahu kathira, ambayo ndani yake kwatajwa jina la Allah kwa wingi, pia isingekuwa salama nayo, ingevunjiliwa mbali. Manake kungikosekana nini? Amani. Manake kinyume chake inaonekana kwamba haya yote yatakiwa yawe vipi? Yawe salama. Mwenye hekalu lake akaabudie kama abudia nyoka akaabudie, tupo Wewe utamwita kwa lugha nzuri kwamba bwana wewe, huyo nyoka hafai kuabudiwa, akinai kwamba kweli nyoka hafai kuabudiwa, aje kwenye ibada yako wewe aipende kwa hoja, tena kwa heshima tu, si kwa kuvunjiana nini heshima. Lakini kinyume na hivyo, basi kungekuwa vurugu mechi. Manake kusingekuwa na ibada, kusingekuwa na dini yoyote watu wengeabudu. Kusingekuwa na msikiti, kusingekuwa na kanisa, kusingekuwa na hekalu, kusingekuwa na nyumba yoyote ya ibada. Kama sijui ndio yale madudu gani wanaabudia wale Wahindi wale wanahitaji yale. Wahindi wale nani mabaniani wanahitaji yale manini? Jamati. Ukiacha jamati kuna na mengine Matempo sijui mambo gani. Kusingekuwa na nyumba yoyote ya ibada. Huyu angemvunjia huyu na huyu angemvunjia huyu na huyu angevunja la huyu. Lakini kwa sababu Allah kawaleta watu, wanakuja huyu anakuja anasapoti kitu fulani cha dhulma, anakuja mwingine, Allah analeta mwingine, anakuja kuondosha ile dhulma, kuwataka watu wote wawe vipi? Wawe sawa, kila mmoja awe na uhuru wake, wafanyeje? Wa ibada, asidhulumiwe mtu. Sasa mwenye kanisa lake atakuwa salama na kanisa lake, mwenye msikiti wake atakuwa salama na msikiti wake, mwenye hekalu lake atakuwa salama na hekalu lake, kwa mujibu wa sheria zilivyo na kwa mujibu wa utaratibu na heshima inavyokubali, kwa sababu kila pahala na utaratibu wake jamani. Ikiwa litakuwa limekwenda kisheria, basi litakuwa limekubalika. Wala yansuranna Allahu man yansuru, Allah anaendelea kutoa ahadi. Wala yansuranna, na wallahi atamnusuru Allah, man yansuruhu, yoyote ambaye atamtetea Allah kuitetea sheria yake Allah, Allah atamtetea naye atamnusuru. Na mabalaa na mitihani mengi ambayo yatakuwepo, Allah anaahidi ile yudafiu anil ladhina amanu, na hapa akasema wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun. Na usije ukasema hii sasa ataweza, Allah ana nguvu ya kumnusuru mja wake. Laqawiyun, ana nguvu tena, azizun, nguvu madhubuti sana zisizoshindwa. Alladhina, walioruhusiwa kupigana ni wale ambao ukhriju min diyarihim, waliotolewa au waliofukuzwa kwenye miji yao, bighairi haqi, pasi na haki, illa isipokuwa kosa lililopelekea kutolewa na kufukuzwa mijini kwao na kupigwa, an yakulu, ni kwa sababu wamesema rabbuna Allahu, mola wetu ni Allah. Na si kwamba wamesema kimaneno, wamesema kimatendo kwamba wao wako na Allah subhanahu wa ta'ala, ndio kosa lao tu, anaonekana hayuko pamoja nasi huyu. Walaula dafu Allahi, lau kama Allah asingewakinga nasa watu, baadhahum bibadhi, wao kwa kupitia wao basi lahudimat sawami, yangalikwishavunjwa makanisa. Lahudimat sawami'u, yangevunjiliwa mbali makanisa, wabiaun, na mahekalu, wa salawatun, na majumba ya ibada mbalimbali, wa masajidu, na misikiti ambayo yudhkaru fiha smullahi kathira, ambayo panatajwa kwenye misikiti hiyo majina ya Allah kwa wingi, ingevunjwa. Lakini anasema wala yansuranna Allahu man yansuruhu, kwa hakika atamnusuru Allah yule mwenye kunusuru dini yake. Wa inna Allaha laqawiyun, na hakika Allah ana nguvu, azizu, madhubuti zisizoshindwa. Alladhina akhrajahumul kuffar, wale ambao wametolewa na makafiri, min diyarihim, kwenye miji yao, dhulma, wametolewa kwa dhulma tu, la lijarami, si kwa sababu ya kosa irtakabuhu, walilolifanya, hakuna, illa isipokuwa annahum, kwamba wao qalu, wamesema rabbuna Allah, mola wetu Allah, la rabba lana ghairahu, hatuna mola sisi zaidi ya huyo. Walaula ma shara'ahu Allahu, kama hakuweka Allah sheria, lil anbiyai, kuwaekea manabii, walil mu'minina, na waumini, min kitali a'daihim, hakuwaekea sheria ya kupigana na maadui zao, basi la atadu ala mawatini alibada, maadui wengechupa mpaka kuzichupia mpaka sehemu za ibada. Fahadamu sawami'i ruhubani, wengevunjilia mbali sawami'i ruhubani, majumba ya ibada ya Wakristo.
Wa kanaisi nasara, na makanisa ya wanasara. Wa maabidi lyahudi, na pia wengevunjilia mbali majumba ya ibada ya Mayahudi. Lakini wa masajidul muslimina, pia wengevunja misikiti ya Islam ambayo almuaddatu lisalati, misikiti ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kuswali pia ndani yake. Yadhkuru almuslimuna Allaha, wanamdhukuru Waislamu Allah dhikran kathira, dhikri kwa wingi sana. Ingevunjwa yote. Wala yansuranna Allahu, na kwa hakika atawanusuru Allah man yansuru dinahu, wale wenye kunusuru dini yake, wa nabiyahu, na wenye kumnusuru nabii wake. Inna Allaha lakawiyun, hakika Allah ana nguvu, ala nasri man yansuru dinahu, kumnusuru mwenye kunusuru dini yake. Azizun, ana nguvu, la yughalibuhu ahadun, asiyeshindwa na yoyote. Alladhina, wale ambao akharajahumul kufaru, waliotolewa na makafiri, min diyarihim, kutoka kwenye miji yao, dhulma, kwa dhulma, la lijurumin, si kwa sababu ya kosa ambalo irtakabuhu, walilofanya, hawana kosa, ila isipokuwa kosa lao annahum qalu, wamesema rabbuna Allah, mola wetu ni Allah, la rabba lana ghairahu, hatuna mola sisi zaidi ya huyo. Walaula ma shara'ahu Allah, kama si ile sheria ya Allah aliyoiweka lil anbiyai, kuwaekea manabii, walilmu'minina, na waumini. Sheria gani hiyo? Min kitali adaihim, kutokana na kupigana na maadui zao. Yani Allah asingeweka vita ya kupigana na maadui, maadui wengepata kiburi, la ataddu, wengechupia mpaka, wengefanya uadui ala mawatini ibada, mpaka kwenye sehemu za ibada, kama kule unavyoona Palestina wanafanya mpaka kwenye sehemu ya ibada. Ni kwa sababu pale amekosekana yule dafu Allah ba'dhuhum, kwamba yule mmoja peke yake anakosekana mtu wa kufanyaje, wa kumpiga yule na kumkataza lile afanyalo, ndio anachupa mpaka kwenye nyumba ya ibada, anapiga mabomu, anaweza akavunjilia mbali katika Masjid al-Aqsa. Basi fahudi musawami, wengevunja majumba ya ibada ruhubani ya wale watawa kwa maana ya Kristo, wa kanaisi nasara, na makanisa ya manasara, wa maabidi yahudi, na sehemu za ibada za Mayahudi, wa masajidi muslimina, na hata misikiti ya Uislamu. Naonaje hapo wewe? Ungevunjwa na misikiti? Na usingetafuta nyumba ya ibada ya mtu ukavunja, ingekuwa vurugu. Almuadda, misikiti ambayo yameandaliwa lisalati, kwa ajili ya kuswali, fiha, ndani yake, fiha, ndani ya misikiti hiyo, yadhkuru almuslimuna Allaha, wanamdhukuru Waislamu, wanamdhukuru Allah dhikran kathira, dhikri kwa wingi sana. Wala yansuranna Allahu, na hakika atamnusuru Allah man yansuru dinahu, yule atakayenusuru dini yake, wa nabiyahu, na mwenye kunusuru nabii wake. Inna Allaha, hakika Allah azizun, ana nguvu, la yughalibuhu ahadun. Ndio, inna Allaha la qawiyyun, hakika Allah ni mwenye nguvu, ala nasri almu'min, ala nasri man yansuru dinahu, kumnusuru mwenye kunusuru dini yake. Azizun, ana manguvu ya ajabu, la yughalibuhu ahadun, asiyeshindwa na yote. Wepi hao? Bado Allah anaendelea kutaja sifa za walioruhusiwa kupigana, akasema alladhina, wale ambao immakkannahum fil ardi, hata wakipata cheo katika nchi. Immakkannahum, si ndio weshapigana weshashinda? Hata wakipata cheo katika ardhi, basi wao wanachofanya akamu sala, wanasimamisha sala. Vile vyeo vyao haviwafanyi wakasahau kwamba wao ni watu watakiwa kuabudu. Akamu sala, wasimamisha sala, lakini pia waatau zaka, pia wanatoa zaka. Si hapo tu, waamaru bil ma'rufi, na wanaamrisha mema. Si hapo tu, wanahau anil munkari, na wanakataza mabaya. Walillahi akibatul umur, Na kwa Allah ndiyo kwenye mwisho mwema. Kwa maana mtu akitaka mwisho mwema wapatikana kwa Allah. Kwa hiyo chunga tu sheria za Allah, utakuwa na mwisho mwema. Walioruhusiwa kupigana jamani, wepi wanatajwa eh? Alladhina, wale ambao immakkannahum fil ardi, tukiwapa cheo katika ardhi, tukiwapa kuwapendelea kuwapa uongozi katika nchi, basi wanachokifanya akamu sala, wasimamisha sala. Wengine wao swala kwao inakuwa kama kituo cha polisi au misikiti kama kituo cha polisi, yeye na sala hamna, labda nyumba za pombe, nyumba za starehe basi. Akamu salata, wanasimamisha sala, lakini waatau zakata, wanatoa zaka. Wa amaru bil ma'rufi, na wanaamrisha mema. Allah katumia kuamrisha mema kwa maana ni neno lilokuwa amu, limekusanya kila jambo zuri unalolijua wewe kwamba hili laingia kwenye ni jambo jema, basi anaamrisha, wanaamrisha mema. Lakini wanahau anil munkari, na wanakataza mabaya. Hakusema tu wanakataza pombe, wanakataza zina, akatumia kukataza mabaya, maanake lolote lilokuwa baya basi wanakataza. Wakishakupata hayo mamlaka na madaraka wanakataza hayo. Na madhal hayo ndiyo malengo ya mtu, basi Allah anasema walillahi akibatul umur, na kwa Allah ndiyo kwenye mwisho mwema. Kwa maana yule aliyekuwa atakuwa yeye anafanya jihadi au anafanya upiganaji na maadui kwa lengo la kufanya haya, basi ndiyo atakayepata mwisho mwema. Kwamba ajua mimi Allah akinijalia kunipa madaraka, nitasimamisha sala, nitatoa zaka, nitaamrisha mema, nitakataza mabaya, nitakinga dhulma, hakutadhulumiwa mtu. Walillahi akibatul umur, kwa Allah ndiyo kwenye mwisho mwema. Anasema haulai, hawa almauuduna bin nasri, walioahidiwa ushindi. Allah aliyowaahidi kwamba inna ala qadrihim la qadir, la ala nasri la qadir. Allah ana nini? Wala yansura man yansuruhu, atamnusuru yupi huyo? Anasema walioahidiwa kupata nusra, ushindi, humul ladhina, ni wale ambao immakkannahum fil ardi, ikitokea wamepewa cheo, wamepewa utawala katika ardhi, bin nasri, kwa huko kupewa nusra, ala aadai, kunusuriwa dhidi ya maadui zao, basi addu salata, wanatekeleza sala, hawafanyi kiburi kwa tena ndio ushapata ushindi, nishashinda mie, kwa tena mvurugu. Addu salata, wanatekeleza sala tena ala akmali wajhin, kwa utaratibu uliokamilika vile itakiwavyo. Wa atu zakata amwalihim, watoa zaka za mali zao. Lakini wa amaru bima amara bihi shar'u, wanaamrisha kile kilichoamrishwa na sheria. Wanahau amma naha anhu Allah, na wanakataza kile ambacho naha anhu, kilichokatazwa na sheria. Wallahu wahdahu, na Allah pekee marjaul umuri, ndiyo marejeo ya mambo yote. Fi thawabi alaiha, katika kulipwa kupata malipo mema kwake ni kwa Allah. Walikabi, na hata kuadhibiwa kwa yule aliyefanya vibaya, basi marejeo yote ni kwa Allah, kwa kuadhibiwa au kwa kulipwa mema. Haulai almauuduna binasri, hawa walioahidiwa kupewa nusra, humu alladhina, ni wale ambao immakkannahum fil ardi, wakipewa vyeo katika ardhi au katika nchi, binasri, kwa kule kupewa ushindi, ala aadaihim, dhidi ya maadui zao, basi addu salata, wanatekeleza sala, ala akmali wajhin, kwa utaratibu uliokamilika. Wa atu zakata amwalihim, Watoa zaka za mali zao. Wa amaru bima amara bihi shar'u, wanaamrisha kile kilichoamrishwa na sheria. Wanahau amma naha anhu, na wanakataza kilichokatazwa na sheria. Walillahi wahdahu, na kwa Allah pekee marjaul umur, ndiyo marejeo ya mambo yote. Fi thawabi alaiha, katika kulipwa juu ya hayo, waliqabi, na kwa kuadhibiwa, kwa Allah ndiyo marejeo ya mambo hayo. Naam. Wa in yukadhibuka Muhammad, ikitokea badala ya bayana hii yote hii wakaendelea wakakukadhibisha, sema hana lolote huyo bwana. Wa in yukadhibuka, kama watakukadhibisha, basi semageni fakad kadhabat qablahum, walishakadhibisha kabla ya watu wako. Kaumu Nuhi, mfano watu wa Nuhu walimkadhibisha Nuhu. Kwa hiyo wewe si wa mwanzo. Hata kama utakuwa umewaeleza mambo mazuri, sharti nzuri, masheria mazuri yaliyotakwa na Allah, wakiamua kukukadhibisha wakaona bwana huyo bwana mtaka vurugu tu, huyo mfanya hivi tu, basi hilo wala usishangae wala usihuzunike. Fakad kadhabat qablahum, walishakadhibisha kablahum, kabla ya watu wako Muhammad. Kaumu Nuhi, watu wa Nuhu walimkadhibisha Nuhu. Wa Adun, watu wa Adi walimkadhibisha Hudi. Wa Thamud, watu wa Thamud walimkadhibisha Saleh. Kwa hiyo huu ni utaratibu tu unaendelea vile vile, kwamba tabia yao ni kukadhibisha mambo mema, mambo mazuri watakayofahamishwa, mambo mazuri waambiwa wao yanawakera, wanaweza kukadhibisha kwa kuona mtu ajabu, ndio wakafika pahala pengine wakakutaka kukuua, wakakuhamisha katika mji wako. Si mageni haya. Wa in yukadhibuka, iwapo watakukadhibisha Muhammad, basi fakad kadhabat qablahum. Hichi jamani ni kiliwazo Allah anamliwaza mtume wake sallallahu alaihi wasallam, anasema walishakadhibisha kabla ya hao. Walikadhibisha watu gani? Kaumu Nuhin, watu wa Nuhu walikadhibisha. Kumkadhibisha nani? Nuhu. Wa Adu, na watu wa Adi walikadhibisha. Kumkadhibisha nani? Hudi ndio mtume wao. Wa Thamud, na watu wa Thamud walikadhibisha. Kumkadhibisha mtume wao alikuwa ni Salih alayhi salam, walikadhibisha. Wa in yukadhibuka ayuha rasul, iwapo watakukadhibisha, yani watakuona muongo wewe mtume, kaumuka, watu wako, fasbi, wewe vumilia. Falasta awwala man kadhabahu qaumuhu, wewe si wa mwanzo. Falasta awwal, wewe si wa mwanzo, man ambaye kadhabahu qaumuhu, aliyepingwa aliyekadhibishwa na watu wake, si wa mwanzo, minar rusuli, katika mitume. Fakad kudhiba au kadhaba kabla qaumu, walikadhibisha kabla ya watu wako, kaumu Nuhi, watu wa Nuhu, Nuha walimkadhibisha Nuhu. Wakadhabat Adu Huda, walimkadhibisha Adi, wakamkadhibisha Nabii Hudi. Wa Thamuda Saliha, na akina Thamud walimkadhibisha Saleh. Wa in yukadhibuka ayuha rasul, iwapo watakukadhibisha ewe mtume, kaumuka, watu wako, basi fasbir, vumilia, vumilia. Falasta awwal, wewe si wa mwanzo, man kadhabahu qaumuhu, wa aliyekadhibishwa na watu wake si wa mwanzo, mina rusuli, katika mitume. Fakad kadhaba qaumu kabla qaumuka, walikadhibisha kabla qaumika, kabla ya watu wako, qaumu Nuhi, walikadhibisha watu wa Nuhu, Nuha kumkadhibisha Nuhu. Wakadhabat Adu, walikadhibisha pia kina Adi, Huda kumkadhibisha Nabii Hudi. Wa Thamudi, na Thamuda walimkadhibisha Saliha, Nabii Saleh. Lakini wa kaumu Ibrahima, hata watu wa Nabii Ibrahima walimkadhibisha Ibrahimu. Tena walitaka kumuua kwa kumchoma moto, mwisho wakamfukizilia mbali. Kwa si mageni haya. Na wewe kama umekadhibishwa mpaka umefika kufukuzwa kwenye mji wako, hili si mageni, si kioja. Ndio kule Allah alimwambia lasta bid'an minar rusuli, we sio kioja katika mitume, si wa mwanzo, sio bid'a, yani hujazuka wewe kwamba yashapita mambo.
Kwa hiyo wakaumu Ibrahima, na watu wa Ibrahima walikadhibisha kumkadhibisha Ibrahim. Wa kaumu Luti, na watu wa Luti walimkadhibisha Luti mwenyewe. Wakadhaba kaumu Ibrahim, walikadhibisha watu wa Ibrahima, Ibrahima kumkadhibisha Ibrahima. Wakadhaba kaumu Luti Luta, na walikadhibisha watu wa Luti kumkadhibisha Sayyidina Luti. Lakini si wao tu, wa ashabu Madiana, hata watu wa Madiana walimkadhibisha Shuaib, walimkataa Nabii Shuaib. Wakudhiba Musa, pia Musa alikadhibishwa na kina Firauna na watu wake, hakuna aliyebakishwa. Lakini yalipofanyika haya, nini kilitokea? Allah anasema wote hawa niliowatuma kuja kuamrisha mema wakakadhibishwa. Fa amlaitu, sema Allah, niliwapururia wale wakadhibishaji wale, niliwapururia kwa kuwapa maisha, wakajiona wako salama, wafanya wafanyalo na nguvu bado wanazo, hakuna kiwafikacho. Fa amlaitu lilladhina kafaru, niliwapururia wale waliokufuru kwa kuwapa salama na amani, kujiona wako sawa, ili waendelee kufanya fanyayo. Thumma akhadtuhum, kisha nikawakamata. Fakaifa kana nakiri, ulizia wewe vipi ilikuwa kemeo langu pale ninapowatuma wakemeaji wakakemea, waka watu hawakukemeka, ninapokuja kukemea mimi inakuwaje? Maana Allah akituma watu anakutumieni wajumbe wake binadamu kama nyinyi wenzenu, basi mnawaona wajinga wajinga, hawajaendelea, hawana hichi hawana hichi, basi Allah anawapurulia kwa kuwaacha salama, alafu anakuja kuonya yeye, asema fakaifa kana nakir, ulizia ilikuwaje makatazo yangu mimi ninakatakataza vipi? Ye kukataza kwake ni kuangamiza, haji kukusomea aya akakwambia aya hii na hichi wala na hichi, yeye kuja kupiga kitu kazi kuishi. Wa kaumu Ibrahima, na watu wa Ibrahima, wa kaumu Nuhi, wa kaumu Luti, na watu wa Luti. Wa ashabu Madiana, tuko hapo eh? Na watu wa Madiana pia walikadhibisha kumkadhibisha Nabii Shuaibu. Wa kudhiba Musa, alikadhibishwa Musa pia na Firauna na watu wake. Fa amlaitu, nikawapururia lilkafirina, wale makafiri. Thumma akhadtuhum, kisha walipojisahau nikawakamata. Fakaifa kana nakir, vipi ilikuwa manikemeo yangu nikemea kemeaje. Wakadhaba kaumu Ibrahima Ibrahim, walikadhibisha watu wa Ibrahim. Wakadhaba ashabu Madiana Shuaiba, walikadhibisha watu wa Madian wakamkadhibisha Shuaibu. Wakadhaba Firaunu wa qaumuhu, wakakadhibisha Firauna na watu wake Musa, kumkadhibisha Musa. Fa akhartu, nikapururia an aqwamihim, kuwapururia watu wao, aluquba, kuwapururia ile adhabu, istidrajan lahum, kidogo kidogo wao. Thumma akhadtuhum biladhabi, kisha nikawakamata kwa kuwatesa. Fataamal, zingatia vizuri, kaifa kana inkari, vipi ilikuwa makatazo yangu, alaihim, juu yao. Fakad ahlaktuhum, niliwaangamiza, bisababi kufrihim, kwa sababu ya kufuru zao. Wakadhaba ashabu Madiana Shuaiba, walikadhibisha watu wa Madiana kumkadhibisha Shuaibu. Wakadhaba Firaunu wa qaumuhu, wakakadhibisha Firauna na watu wake Musa, kumkadhibisha Musa. Fa akhartu an aqwamihim, nikawacheleweshea watu wao, aluquba, kuwaadhibu, istidrajan lahum, kwa kuwapururia wao. Thumma akhadtuhum biladhabi, kisha nikawakamata kwa kuwaadhibu. Fataamal, zingatia vizuri, kaifa kana inkari alaihim, vipi ukemeaji wangu kwao. Fakad ahlaktuhum, kwa hakika niliwaangamiza wote, bisababi kufrihim, kwa sababu ya kufuru zao. Fakaayin min qaryatin, kuna vijiji vingapi ahlaknaha, ambavyo tuliviangamiza. Wa hiya dhalima, ambavyo vilikuwa vishadhulumu. Kijiji akidhulumu inakusudiwa watu wake.
Wa hiya dhalimatun, hali ya kuwa vimefanya dhulma. Fahiya khawiyatun, basi vimeanguka, ala urushiha, juu ya dari zake. Wa bi'rin, na visima, muattala, vimeachwa havina washughulikiaji, havina watekaji. Kwa maana watu wapo wameangamizwa wote, majumba yameporomoka, misakafu yake, dari yake, visima havina wachotaji maji, vimekaa na maji matamu tu, manake hakuna mji, hakuna watu. Vingapi vijiji kama hivyo vipo? Wa bi'rin muattala, na visima vyenye maji matamu muattala, vimeachwa havina washughulikiaji. Wa qasrin mashide, na majumba yenye marangi mazuri mazuri, yote yameporomokea mbali. Mingapi miji kama hiyo ipo? Fakaayi min qaryatin, kwani kuna miji mingapi? Kwa maana kuna miji mengi tu ambayo ahlaknaha, tuliiangamiza. Wa hiya dhalimatun, wakati watu wake washadhulumu sana. Fahiya khawiyatun, miji hiyo ilianguka, ala urushiha, kwenye dari zake au kwenye sakafu zake. Wa bi'rin muattala, na visima vimeachwa huru, havina wenyewe, havina wachotaji maji. Wa kasrin mashide, na majumba makasri yenye marangi mazuri mazuri, majumba makubwa makubwa hayana wakaaji. Fama aktharu alqura, wingi ulioje wa miji, allati, ambayo ahlaknaha, tumeiangamiza. Wa hiya dhalimatun bikufriha, ambayo imedhulumu kwa kufuru zake. Biadhabin, tuliziangamiza kwa adhabu, mustaasilu, yenye kuwamaliza kabisa. Fadiyaruha muhaddama, miji yao yamebomoka. Khaliyatun, iko mitupu, min sukaniha, kutokana na wakazi wake hawapo. Wama aktharu al-abar, wingi ulioje wa visima, alkhalia, au vitupu, min ruwadiha, kutokana na watekaji wake hawapo. Kwa nini? Lihilakihim, kwa sababu ya kuangamizwa, washaangamizwa. Wama aktharu alqusur, wingi ulioje wa makasri na majumba alalia ya juu kabisa, majumba mikubwa mikubwa, almuzakharafa, yaliyopambwa kwa marangi, allati lam tuhsanu sakinuha, ambayo hawajayakaa watu au lam tuhsanu sakinuha, mijumba hiyo haikuwalinda wakazi wake, min aladhabi, kutokana na adhabu. Pamoja kama mijumba mikubwa imejengwa kwa kangiriti, lakini hayakuwakinga watu wake na adhabu ya Allah. Fama aktharu alqura, wingi ulioje wa miji, allati, ambayo ahlaknaha, tumeiangamiza. Wa hiya dhalimatun bikufriha, ambayo ilidhulumu kwa sababu ya kufuru zake. Tuliiangamiza biadhabi mustaasili, kwa adhabu yenye kuwaondosha wote kabisa, kuwamaliza. Fadiyaruha, miji yao hiyo, muhaddama, ilibomoka. Khaliyatun, iko mitupu kabisa, min sukaniha, haina wakazi wake. Wama aktharu al-abar, wingi ulioje wa visima, alkhalia, vilivyokuwa vitupu kabisa, min ruwadiha, haina watekaji wake wa maji. Kwa nini? Lihilakihim, kwa sababu ya kuangamia kwao. Wama aktharu alqusur, wingi ulioje wa makasri na majumba, alalia, majumba makubwa ya marefu, almuzakharafatu, yaliyopambwa, allati, ambayo lam tahsun sakiniha, hayakuwahifadhi majumba hayo, hayakuwalinda wakazi wake, min aladhabi, kutokana na adhabu ya Allah. Afalam yasiru, hivi hawatembei hawa kwa ajili ya kusoma safari ya elimu? Afalam yasiru, hivi hawatembei wakasoma, fil ardhi, katika nchi, kwenda kuangalia, fatakuna lahum qulubu, ili wakawa na akili ya akiluna biha, ya kufahamu kwa kutumia akili hiyo, kwamba wakitembea wakiona da, hapa walikuwa kikaa kaumu fulani, lakini wameangamizwa, hamna kitu. Angalau watakuwa na akili ya kufahamu labda. Afalam yasiru, hivi hawatembei, fil ardhi, katika ardhi au katika nchi, fatakuna lahum qulubun, ili wapate kuwa na akili, mioyo, kwa maana ya akili ya akiluna, ya kufahamu, biha, kwa kutumia akili hiyo. Au adhanun, au watapata kuwa na masikio, yasmauna biha, ya kuweza kusikia kwa kutumia masikio hayo. Fa innaha, kwa sababu la ta'mal absaru, yanayopofua sio macho. Macho unaweza ukaona, lakini usiweze kuona ibra iliyopo kwenye lile jambo. La ta'mal absar, yanayopofua sio macho, walakin ta'mal qulub, kinachopofua ni moyo. Moyo ukipofua ndio shida, hauoni kitu hata kama macho yaona. Allati fi sudur, moyo huu ulioko katika kifua ndio unaopofua, na ukipata upofu huo umeangamia. Lakini upofu wa macho, upofu wa macho hujaangamia bwana. Afalam yasiru fil ardi, hivi hawatembei katika nchi au katika ardhi? Fatakuna lahum qulubun, ili wakapata kuwa na akili ya akiluna, ya kufahamu biha, ya kufahamu akili hiyo mambo hayo. Au adhanun, au wakapata kuwa na masikio usikivu, yasmauna biha, wa kuweza kusikia kwa hayo. Fa innaha la ta'mal absaru, kwani hakika yanayopofua sio macho, lakini ta'mal qulubu, inayopofua ni moyo, allati fi suduri, ambao uko katika kifua. Afalam yasiru haulai, hivi hawatembei hawa almukadhibuna, wakadhibishaji, wanaokadhibisha bima jaa bihi rasulu, kwa yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, fil ardhi, katika ardhi hawatembei. Liyaayanu, ili kupata kuona athara tilka alqura, athari ya hiyo miji almuhlaka yaliyoangamizwa. Fayatafakkaru biuqulihim, wakapata kutafakari kwa kutumia akili zao. Liyatabiru, ili wazingatie. Wayasma'u kisasahum, na wapate kusikia angalau visa vya hao. Simaa kubuli, ni usikivu wa kukubali. Liyattaidhu, ili wawaidhike. Fa innal ama, kwani hakika ya upofu, laisa ama albasar, si upofu wa macho, bali alama, lakini upofu almuhliki, unaoangamiza, almurdi, unaomdhalilisha mtu, huwa ama albasira, ni upofu wa kutokuwa na uoni, sio kutokuwa na macho, kutokuwa na uoni. Bihaithu, katika hali ambayo la yakunu lisahibihi itibar, pale ambapo hapana kwa huyo mwenye macho lakini akawa hana itibar, hazingatii, wala tiadh, wala akawa hawaidhiki. Huko ndio kuangamia kukubwa. Afalam yasiru haulai, hivi hawatembei hawa almukadhibuna, waliokadhibisha, bima jaa bihi rasul, kukadhibisha kile alichokuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam, fil ardhi, hawatembei katika nchi. Liyayanu, ili kuona athara tilka alqura, kuona athari ya miji hiyo almuhlaka, iliyoangamizwa. Fayatafakkaru, ili wakapata kutafakari, biuqulihim, kwa kutumia akili zao. Liyatabiru, ili wazingatie. Wayasmau kisasahum, na kusikiliza visa vya hao, simaa kubuli, usikivu wa kuweza kukubali. Liyataidhu, ili wawaidhike. Fa innal ama, kwani hakika ya upofu, laisa ama albasar, si upofu wa macho, bali alama, lakini upofu wa kweli kweli, almuhliki, ambao unamuangamiza mtu, almurdi, unaomdhalilisha mtu, huwa ama albasira, ni mtu kupofua uoni, akawa hana uoni. Kivipi? Bihaithu, katika hali ambayo la yakunu lisahibihi, inakuwa hakuna kwa huyo aliyepofua moyo, hana itibara, hana mazingatio, wala tiadh, wala hana kuwaidhika, hawaidhiki hata ukimwambia nini. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza kabisa ithbatu sifatai, aya zinathibitisha sifa mbili kwa Allah: alquwa, sifa ya nguvu, walizza, na umadhubuti, lillahi, kwa Allah, kwamba Allah katika miongoni mwa sifa hizo sifa ni za kwake, aliposema wa inna Allah ala nasrihim laqadir, laqawiyyun aziz. Naam, aliposema alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqi illa an yaqulu rabbuna Allah walaula daf'u Allahi an-nasa ba'dahum biba'dhi lahuddimat sawami'i wa biya'un wa salawatun wa masajidu yudhkaru fiha ismullah kathira wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun azizun. Hizo sifa mbili katika sifa nyingi za Allah hizi zimethibitika, aya zinasema kwamba Allah ana hizo sifa, ithbatu sifatai alquwa wal izzatu lillah, kuthibitisha sifa mbili za alquwa, nguvu, wal izza, na umadhubuti kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Pili, ithbatu mashru'iyyati aljihad, pia aya zimethibitisha sheria ya kupigania jihadi. Kwa lengo gani? Lakini lilhufadhi ala mawatini alibada, kwamba ifanyike jihadi kwa ajili ya kulinda sehemu za ibada, kwa ajili ya kulinda sehemu za nini? Mawatini alibada, sehemu za ibada zilindwe zisiweze kufanyiwa dhulma na hujuma. Lakini tatu, ikamatu dini sababu linasri llahi liabidihi almu'minina. Ikamatu dini, kusimamisha dini. Ikamatu dini, kusimamisha dini, sababu ni sababu linasri llah, ya kupata nusra ya Allah. Allah kasema wala yansurana Allahu man yansuru. Kwa hiyo ikamatu dini, kusimamisha dini, sababu ndiyo sababu linasrillahi, ya kupata nusra ya Allah, kuwanusuru liabidihi almu'minina, kuwanusuru waja wake waliokuwa waumini wenye kumwamini. Lakini mwisho kabisa, amal qulubu mani'un min al-i'tibari biayati llah, upofu wa nyoyo. Amal qulub, upofu wa nyoyo, mani'un, huu unazuia min al-i'tibari, unazuia kumzuia mtu kutokuwa na mazingatio biayati llahi, kuzingatia aya za Allah. Amal qulub, upofu wa nyoyo, mani'un min al-i'tibari, unazuia kumzuia mtu kutokuwa na mazingatio biayati llahi, kuzingatia aya za Allah. Wallahu aalam. Inshallah tuweke hapo, kama kuna swali tuulize.
Mwalimu, kuna swala kidogo katika hii aya ya alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atau zakata. Hii aya inaonyesha kwamba Muislamu anatakiwa hata kama atapata mamlaka asimamishe Uislamu ipasavyo kwa ujumla. Sasa je, kutokana na mazingira yalivyo, kama mfano Muislamu kapata uongozi au utawala katika mazingira ambayo haiwezekani kusimamisha amri zote za Allah, je, kama mtu kama huyu, nyewe Waislamu yapasa kumfuata au inakuwa kisheria iko vipi?
Kisheria hatujaamrishwa si kufuata amri zote, hatujaambiwa hiyo amri, hakuna hiyo sheria hiyo. Allah akatuambia fattaqullaha mastata'tum, sawa eh? Allah akijua kwamba binadamu na kujitahidi hatoweza kufuata yote. Tupo eh? Ndio maana akatuwekea hizo sheria kwamba fattaqullaha mastata'tum, mche Allah, muabudu Allah kwa mujibu wa vile unavyoweza. Nyingine akasema la yukallifu Allahu nafsa illa usaha, Allah hakalifishi mtu kulifanya jambo ambalo hana uwezo nalo ila kwa lile aliwezalo. Tupo eh? Sasa wewe ukija ukitokezea umpata huo makanao fil ardhi, ulicholazimishwa na Allah kukifanya ni kile utakachokiweza, sio kwamba leo yote kila kitu utandike carpet. Nabii Yusuf alayhi salam hatumjui, lakini tunamsoma, tunamsikia eh? Ni katika nabii miongoni mwa nabii wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala, si ndio? Aliteuliwa na mfalme akawa ni kiongozi na yeye, si ndio? Katika sehemu ya ile serikali, na ile serikali ilikuwa ni serikali ya kikafiri kwa ufupi. Alipoingia hakubadilisha lile serikali la watu, na ni nabii yule. Kwa sekta aliyokuwa nayo alifanya kile ambacho yeye aweza kukifanya kwenye sekta yake. Tuko pamoja? Na Allah alimkubali, lakini sikumkubali tu, mpaka na wale raia wote walimkubali kwa uongozi, sio kwa dini. Dini yake hawajaikubali. Tuelewana? Na ndio maana ukisoma kama sikosei Suratu Ghafir, Allah anasema walakad jaakum Yusufa, sijui kwamba sikumbuki aya nambari ngapi. Kwa hakika alikujieni Yusufu nyie min qabli, huko nyuma, fama ziltum fi shaki, hamukuacha kuwa na mashaka kwenye dini, sio kwenye utawala. Utawala walikuwa hawana mashaka naye, wote walimkubali, maana ilineemeka Misri. Allah sema fama ziltum fi shaki, hamukuacha kuwa na shaka na dini yake, Hata idha halaka, mpaka Allah alipochukua roho yake mkaanza kujuta, mnasema kwa nini Allah hatuletee mtume? Si mliletewa. Tupo Sheikh Ahmadi? Kwa swali lako kwamba kumbe mtu akipewa utawala atakiwa afanye yote, sio kweli. Afanye kile ambacho atakuwa vipi? Yani si kwa sababu mtu anakuwa mtawala jamani, kila kitu aweza akafanya huo. Tena hasa katika hizi tawala zetu, ukiacha zile tawala zile za mitume yote, tupo eh? Na wala Allah hata kwenda kumuuliza mtu. Ndio maana kwenye kanuni katika kawaida alfiqhia kuna kanuni sema la taklifa ma'al ajzi, la taklifa ma'al ajzi, yani hakuna kulfa, yani wewe hukalifishwi kwenye lile ambalo umeshindwa. Ndio hizo aya la yukallifu Allah nafsan, kwa lile ambalo huna uwezo nalo Allah hakukalifishi. Na utakapojilazimisha kuingia kwenye jambo ukipata shida, Uislamu utakugaia dhambi. Allah kisha kwambia mimi sikulazimishi ambalo huna uwezo nalo bwana, ukajitie kwenye balaa. Na aya tele kisha kwambia la tulku bi aidikum ila tahaluka, kwa mfano, si ndio? Ushajua mimi nikifanya hivi hapa na nitaangamia, si ndio? Najashi tunamsikia, hatumjui mfalme Najashi eh? Lakini tunamsoma, alikuwa ni kiongozi wa mwisho wa juu. Nikisema wa juu si mnanifahamu? Manake ndio kiongozi, ndio mfalme namba moja katika nchi yake, lakini serikali alikuwa akiliongoza ni la kikafiri. Tupo eh? Na alifika pahala akapata ujumbe kwa wale muhajiri waliohajiri wale mara ya kwanza, si ndio? Kina Sayyidina Jafar na wenzake walipofika kule akapata dawa, alisilimu, si ndio? Alibadilisha ile serikali zote akafanya la Kiislamu. Na mtume yu hai alikuwa eh? Na mtume alikuwa anajua kwamba keshafanyeje, kesha silimu. Alimpelekea agizo, bwana we jiuzulu huko, maana serikali ya kafiri hilo. Alimwambia hivyo. Wala Allah hakumwambia mtume wake mwambie Najashi kwa sababu ya kesha silimu ajiuzulu au lote alifanya serikali ya Kiislamu. Alifanya tena, bado alikuwa mwenyewe ajificha ficha. Na kuna maneno alikuwa akiyasema, anasema kama si hizi dhamana nilizo, kwa sababu alikuwa ni msomi yule, ajua, anajua kwamba kuendelea kubakia hapa kwangu ni manufaa makubwa kwangu na kwa dini yenyewe. Twaelewana? Ingekuwa hana hiyo elimu basi ilikuwa, aliwahi kusema akasema, ningekuwa si dhamana nilizo nazo, sema ningetoka nikaenda kwa mtume nikasema nabeba viatu vyake tu, yani ufalme wote akafanya kazi ya kubeba viatu vya nani? Lakini hakwenda, akabakia pale mpaka anakufa, azikwa kikafiri. Mtume sallama anamswalia salatul ghaib, ndiyo mwanzo wa sheria kuswali salatu ghaib. Twaelewana Sheikh Ahmadi, swali lako mlifahamu eh? Twajifunza nini? Swali lako hilo kwamba fattaqullaha mastata'tu. Kwa hiyo immakana fil ardi akamu sala, kwa sababu kuswali hakuna mtu hawezi kuswali ati. Kuswali kwa taka pesa, kwa taka nguvu. Huwezi kusimama hata ulala ulala unaswali, au sio? Hata uzaka, kutoa zaka, wa amaru, kuamrisha tu basi mema. Mtu ukishaweka kuamrisha, mbona hawafanyi? Si kazi yako kufanya na kuto. Wewe kwako nkuamrisha, si muongoaji wa mtu. Waamrisha mema, wakataza mabaya. Allah asema walillahi akibatul umur. Kiyafanya hayo basi hao ndio watakuwa na mwisho mwema. Tayari sheikh? Wallahu a'lam.
Sisi kumfuata, kutii amri zake na kumfuata mtu huyu, sisi wananchi wa kawaida inakuwa
Kumtii nani?
huyu mtawala mfano alikuwa hakamilishi Uislamu kamili, ambao mfano si kama tunavyodai.
Mtume salama anasema hivi, alaikum bis-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaikum 'abdun habashi, ni wajibu wenu Waislamu wote kuwa wasikivu, kuwasikiliza hao Viongozi. Wataa, na kufanyeje? Kuwatii katika yale watakayokuamrisheni mema. Tena akasema wa in ta'ammara alaikum abdun habashi, hata kama huyo anayekuamrisheni ni mtumwa wa Kihebeshi. Kuna hadithi moja ikasema, akafananisha kama anakibichwa kama anabatun tafia, kama zabibu ile poza. Tupo eh? Kwa hiyo una wajibu wa kumfuata na kumtii, lakini katika yepi? La ta'ata al-makhluq fi la ta'ata al-makhluq fi ma'siyati Allah. Hiyo ni kanuni yoyote kwamba hatakiwi kutiiwa kwa kumwasi nani, lakini madhali hajakuamrisha kumwasi Allah, wewe una wajibu wa kumtii. Tupo pamoja? Wallahu a'lam. Na
Aya za ambazo zimetangulia kusema hapo, sisi pale ambapo tutakapoamrishana mema, Allah vipi? Yaani tukiamrishana mema, tukakatazana maovu, tukapiga mkono kama mtu aache uwezo wake, Allah atakupa daraja. Sasa ile daraja yake inakuwa vipi mfumo wake? Hapo kidogo sijafahamu, yani ujalia nini ile madaraka kivipi yani?
sijakufahamu bado, hebu ndio pole pole kidogo, usiende haraka haraka sana.
Sisi pale ambapo tutakapotii amri za Mwenyezi Mungu, kufuata yale makatazo yake, au kuamrishana mema, kusimamisha ama kusimamisha swala, Allah atatuwekea daraja ama atatupatia madaraka. Yaani madaraka kivipi? Labda atatupatia madaraka pale ambapo tutakapotii amri zake. Ni madaraka kivipi labda?
Kwanza hilo swali tumelisoma leo
Mimi bado tumetangulia
eh? Tumesoma hivi kwamba wameruhusiwa Waislamu kupigana jihadi wale ambao wanadhulumiwa. Tena Allah amewaamrisha kupigana hali ya kuwa mwenyewe ana uwezo wa kuwatetea. Akenda akasema ni wepi hao, akawataja sifa zao hao walioamrishwa kupigana. Miongoni mwa sifa zao wale ambao wakipewa utawala wanasimamisha sala, wanatoa zaka, ya viongozi hao tupo eh? Wanaamrisha mema na wanakataza mabaya. Akasema na kwa Allah kuna mwisho mwema. Swali lako uliza,
Sasa tutafahamu.
ushafahamu eh? Allahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.